Habari, hii ni Wonderful Ventures Afya Tips. Ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia au tutakwenda kutazama faida za usingizi, na maanisha kwamba faida utakazozipata pindi pale utakapopata muda wa kutosha wa kulala. Ungana naye mwanzo mpaka mwisho ili kupata mafunzo haya, lakini kama wewe ni mgeni ni kuombe usisahau kubonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi pale inapojitokeza. Kupata usingizi wa kutosha na wa ubora ni muhimu sana kwa afya na ustawi wetu. Kwa kawaida, watu wazima wanapaswa kulala kati ya masaa 7 hadi masaa 9 kwa usiku ili kupata faida kamili za usingizi. Leo nitakwenda kuzungumzia baadhi ya faida chache ambazo mtu unazipata unapopata usingizi wa kutosha. Bila kupoteza muda, ningependa kuanza na namba 1, ambako faida ya kwanza ya kulala usingizi wa kutosha na wenye ubora inaweza kusaidia kuimarisha kinga ya mwili. Usingizi mzuri husaidia kuimarisha mfumo wa kinga ya miili yetu. Wakati unapokuwa umelala, mwili wako unatumia nishati zaidi kujenga kinga za mwili na seli zinapopigana na magonjwa. Hii inaweza kuimarisha uzoefu wako wa kupambana na maambukizo na kupunguza hatari ya kupata magonjwa. Faida ya pili ni kukuza afya ya akili. Usingizi mzuri unahusishwa na afya bora ya akili. Wakati unapolala, ubongo wako unapata fursa ya kupumzika na kujirekebisha. Hii inaweza kuboresha kumbukumbu, umakini, umahiri wa akili na afya ya akili kwa ujumla. Kukosa usingizi wa kutosha kunaweza kusababisha uchovu wa akili.